Hi guys, karibuni sana kwa YouTube channel ya Baba Jimmy. Leo tumepata wageni. Tushaiwa post YouTube ya Baba Jimmy, nafikiri tuliwaona siku moja. Tukawatembelea, tukatembea kwake, tukakula huko. Ilikuwa 2024 tukifika hapa US. Leo wamekuja kututembelea kwa kwetu. Unajua ukipata nyumba unaweza ita marafiki yako wenye mnakuanga nao karibu sana. Huyu anaongeanga, huyu nakuanga nafikiri.
Gani hiyo? Hii. Hii ya juu, float ball.
So imekuwa natembea nao, yaani huyu ndiye anakuanga karibu na mimi sana, ananijulia hali sana. Nasema unaendeleaje mama Jimmy nini, huyu na communicate naye sana sana sana. Na ni kama si mbali, sasa ni kama 1 hour hadi kwao, kutoka kwetu na kwao ni 1 hour. Sasa hawayuko mbali sana. Wamekuja kunitembelea leo. Wewe imagine mtu wa nyumbani akutembelee, si unaweza furahi sana. Sasa nitawaonyesha kamera. Acha niwaonyeshe kamera. Ndio huyu, huyu ni kijana yake wako na Baba Jimmy wana fish. Kina Jimmy.
Ni watu wenye wanajua kufish.
Ni yeye na bwana yake.
Wewe hujui.
Aje tuone, aje. Si kila wakati.
Ana fish.
Now I'd like to take a moment to talk about the sponsor of today's video, which is ReliefRX Eye Massager. This has numerous benefits, but it includes relieving eye muscle tension and also relieving or easing eye pain and headaches, which is very nice. It has 5 modes, so you have a list of them here, but this eye massager includes heating, cooling, and music. You can also connect to it by Bluetooth. So right here, see, very easy to use. It also charges by USB Type-C. So turning it on,
Welcome to use the eye massager. Default startup mode, gentle massage intensity and heat.
So right here, it automatically starts the massage in the default startup mode, but it applies heat as well. You can also cycle through the modes and it will play calming music as well.
Relax mode, gentle massage intensity, heat and music.
So you can see here, it will also play some calming music, and I think it's really neat. It also has a sleep mode,
Energized cooling mode, strong massage, sleep mode, music.
and it plays nice background music for sleep, more like rain music. So that right there is very nice. It has the cooling mode as well, and it also came with a cooling gel insert that does feel very cool to the touch. So thank you ReliefRX for sponsoring this video. And if you guys want to purchase one of these, there will be a link in the description below. Please go check them out. Now, let's get back to the video.
Baba Jimmy na hao ako na watoto wawili.
So unangoja hivyo, ukiona haijapanda unarudisha
Huyo ni bwana yake. Unajua wakati tulitembea bwana yake
na unapima, unaona kama imeshika nini, imeng'oa hiyo inaitwa worm.
hakukuwa hiyo wakati tukitembea huko. Sasa alikuwa amevisit Kenya nafikiri.
Unaona sasa unaona unaona nafunga ile ndoano.
Leo ndio huyu alikuja na yeye, alafu ule ni kijana yake first born.
Sasa ziko, lakini sasa unajua kuzishika.
Wamefurahi wanapata samaki huko fishing.
If it
Sam uko kweli na huo mkweli? Ni Sam mwenye huko ako huko.
Hey Jimmy, there was a little piece here.
Sam, you got a worm?
See, that one right there.
Oh, this one here.
This one is too thin.
A big worm? Oh, it won't work.
Yeah, we want a small one. Is there a small one?
Wow, that's
This one?
Yeah, no.
You did?
Huh?
Ikang'oka.
I had that. Oh.
No.
Let's try this one.
Are they called night crawlers?
Oh, unakata kadogo.
Unakata. Unakata kabisa.
That's a lot of.
A lot of them.
Okay, let's try this one. Okay, Jimmy, you think we're going to catch a fish?
Called nightcrawler.
Yeah, napenda store.
Hi, Jimmy.
Umepata?
Want to get your rod?
Did. Umepata?
I give you a worm.
Ameshika.
Yeah, the fake worms don't work as good. You should try a real one.
Okay, come and try a real one.
Ama labda anaogopa kushika hiyo.
Of course anaogopa. Kama fish yenyewe anaogopa kushika.
Oh, Jimmy, stole the worm. Stole the piece of worm.
Kuja ushike lakini mimi sishiki.
Ungemwekea. Wewe ni mama sasa unamsaidia.
Ha. Kuja ujiwekee, mimi sikuwekei.
Night crawlers.
Wekewa.
Okay.
Huge night crawlers.
Weka unadunga.
Utashika
Giant.
Hapo.
worm.
Alafu nararua.
That's a nightclub.
Acha niangalie ugali yangu. Acha niangalie ugali niliweka kwa moto. Nilipika ugali na yeye. Sasa inafaa niangalie. Sasa nafikiri ugali iko sawa. Niwapigia ugali saa hii nimewapikia chai wakakunywa. Acha nirudi nje. Niende niwaone. Wako fishing kwa pondi hapa.
Release hiyo umeshika. Just fanya hivi.
Ndio hiyo sasa. Finally.
Tangu aanze ndiye ameshika.
Yes, yeah,
Eh.
Yes, no.
unajua yeye ako hapa ingia ametoa.
Yako hapa alafu akibounce kidogo hivi ameshainuka.
You got a big one and your worm is still there.
So tuko tunatembea na Emma.
Nafanya evening walk.
Naona huku ni mzuri. Unapenda kwetu?
Sana, ni kurembo, ni kuzuri. Alafu kuna environment mzuri, kuna it's just green. Hii ndio ile inaitwa leafy suburbs.
Huku imetulia hivyo. Kuna jirani mwingine tena huko mbele tena.
Ni kuzuri. Hiyo mlima ukipanda kila siku hata huwezi shika.
Unajua hapo kwa mlima bado tungeenda hadi mbele.
Pale juu kabisa ulikuwa eneo.
Alafu tutokee sasa tukujie mbele kwa shamba.
Ni kuzuri, nimependa. Hata kudrive hivi kukuja ni kurembo kwa barabara. Na watu wenye nilikuwa nabeba wote wakalala, so hata hawakuona, mimi ndio nilikuwa naona peke yangu.
Ni mzuri. Ni wewe uli drive ama?
Mimi ndio nilikuwa na drive. Si mimi ndio sijakuwa job.
Oh.
Walikuwa kazi, watu wa shule.
Oh.
Ndio nilikuwa na drive.
Uzuri kesho ni weekend. Sasa mtakuwa tu.
Huku ni kuzuri sana. Umesikia hiyo fresh air.
Huku ni mzuri. Huku inakuanga imetulia, si ndio tuko ushago kabisa kabisa, wanaitanga ushago.
Ni ushago rembo. Ushago ya Amerika. Ni kuzuri sana. Huku mnafaa tu mnikatie kashamba kadogo. Pale juu kwa mlima.
Huku na wakati wa winter unakuanga tu unaona mwisho hadi mwisho. Wakati wa fall unaona mwisho, inakuanga hii matawi hakuna, yaani huku tu unaona mbele kabisa.
Eh. Oh, hii miti ikimwagika yote.
Nafikiri ni gari.
Na si zina fall hakuna gari. In the next few months.
Wakati wa nini unatembea unaona kabisa.
Kuja kuvuna mahindi nitakuja tuone.
Kuja niko napanda saga next week na
Nakuja tuongeze hiyo shamba. Hiyo shamba umelima ni kadogo.
wacha akuje tulime kwanza.
Hiyo shamba haitatushibisha hiyo.
Mama, nakwambia ukikuja tulime Afrika wataanza kusema, watu wataanza kusema, Wakenya wataanza kusema Mama Jimmy umeanza kuconfuse.
Wakae wakijua mi natoka Saga.
Uanze kushika jembe pia kama wewe.
Yep. Tutapanda hadi msheveve.
Na huku mboga. Kwanza nimepata mshebebe mbegu mzuri.
Hiyo ndio nataka. Na inakaa itashika vizuri hapo.
Kabisa.
Kwanza hapa juu kwenye kuna tumiti. Itashika poa sana.
Hata hiyo pia nimepata ile sasa ya Kenya ile mzuri kabisa.
Na sukuma.
Nishapata mbegu, nimejipanga na ile sukuma ya Kenya, hiyo flavor ya Kenya. Pia hiyo mbegu niko nayo.
Yes. Nakuja tulime hiyo shamba. Nakuja tulimie kashamba kadogo.
Huyu ni jirani hapa.
Huku ni kuzuri, huku ndio hii ndio maisha hii.
Hapa sasa shida leo watu wako busy bure, tungeleta hata watoto wacheze volleyball hapa.
Peace. Hao wenye wanafish tu bado.
Iko mandugu ya Baba Jimmy leo iko youth meeting kwa ndugu ya Baba Jimmy hiyo nyumba green.
Nafikiri ulituambia ile siku. Ilikuwa Friday the other time tulimeet. Hata leo hatujaenda prayer. Mkasema mko na prayer.
Wako kwa vijana youth meeting, so bure wangekuwa tungecheza volleyball hapa.
Tupate team ya volleyball.
Wako busy.
Tutakuja siku ingine mchana hata.
Karibu.
Si shule inafungwa next week.
Oh, wanafunga next week.
Tunafunga next week. So nitakuwa na very free days.
Unajua si tumezoea wetu ni homeschool, sasa kufunga ni hata hakuna kufunga.
Time. Hata ufungi, si ndio?
Yeah, au anasoma tu.
Homeschool ufungi. Nilijaribu kuweka hao homeschool wapi? Wakasema wanataka kwenda shule. Unajua hiyo furaha.
Najua nyumbani hapo US unaweza boeka.
Unaweza boeka for sure. Walikuwa wanataka hiyo company.
Sio kama utasema uende ucheze na watoto wengine mahali
Walikuwa wanataka hiyo company ya shule. So, okay.
Na nani ako na hiyo nguvu? Wewe tu ndio uko na hiyo energy ya homeschool, eh? Uko na nguvu.
Alafu hapa ni green.
Kurembo. It's very nice. Very nice.
Naona hapa hata ukipanda sukuma kama hapa juu iko mtoni ingefanya.
Hata hapa utaweza panda hadi nduma.
Eh, kweli kabisa.
Hii ni maji ya kupanda nduma. Eh.
Napanda vitu mingi.
Mm.
Sasa bado tuko na hawa wageni hapa. Saa hii nafikiri waliweka samaki kubwa kushika samaki hiyo iko nje. Acha tuende tuone. Wako hapo. Eh?
You need help? Here, I'll help hold it for you.
Kubwa sana.
It's so hard. Oh,
You got it? Here, you can do it.
The line might snap. Oh, it's big.
Mheshimiwa uchukue sasa.
Yeah,
Cynthia, Cynthia, come here.
I'm moving.
Okay, bring it to this spot right there. Here, let's bring it this way a little bit. There you go. Keep reeling. We don't want it in the weeds. Right there. Very good.
Ikiingia kwa weeds itakwama.
Yeah.
Okay, bring it this way more. Keep reeling.
Eh, na hii ni kubwa.
Oh, it's a big one.
Huge.
Okay.
Wow.
Okay. Now go get closer and closer. Okay, keep going. Okay, keep going. Closer, closer, closer.
It's a catfish! It's a catfish!
Here, reel it in. Oh, he doesn't want to come in.
He's a catfish.
Okay, reel it in. Keep reeling, Jimmy. Cynthia, Cynthia.
He's a catfish! It's a catfish. I think he's the one I caught.
Cynthia, beep, beep.
He's a catfish!
Okay, here. Now walk back.
He's a catfish. This one I caught, I think. Yeah, it is. It is a catfish. That's the one I caught.
Oh.
Oh, it has a fat belly, a really fat belly.
Oh my god.
We should go show them.
Na hii ni kubwa.
Okay, imevunjika.
Imevunjika.
Shika. Shika chocho. Hiyo nini kamba ilivunjika.
Oh.
Eh, ni mzito kwa kamba hiyo ndogo. Okay, where's the hook? Is it still here? Hey Jimmy, check your rod, see if it has a hook. Where's your rod?
It doesn't.
Oh no.
Labda ilivunjika.
No. Okay, Jimmy. You
I think that's the
Kama ilirarua ni kama si unaona
want to hold it or not?
one I caught.
kamba.
Eh, he's eating good. Okay.
Ameshiba.
Ameshiba vizuri sana. Okay, Jimmy, you happy?
I'm gonna go show them. I'm gonna go show them.
Na inaumanga sasa.
Oh. Itaanza nikata kidole.
Haiwezi kata kidole lakini inaweza uma.
I can pinch it.
Ukitaka vizuri, unaweka na ujasiri.
Mm.
Mama Jimmy uko na chukua, chukua vizuri.
Unaweka na ujasiri.
Hii ni fun.
Cynthia.
Ukiweka vidole yote afadhali.
Mm.
Sasa ukiweka kama moja inaweza uma na inateleza.
I think that's the one I caught.
No, the other one's a blue. This is a channel catfish.
Hadi ile kukaa kubwa hivi.
Ile ilikuwa blue, hii inaitwa channel catfish nafikiri.
Oh, that's a channel catfish.
Ile ya brown. Ile nyingine ilikuwa blue, blue catfish.
Ooh,
Hii ndio ile inakuwa na nyama ngumu.
Slimy.
Oh yeah, very funny.
Hata Emma akashika this time.
Wow.
Nimeshika.
Na hizi si rahisi ikufe hata unaweza iwacha hata mpaka kesho bado iko hai pengine.
Na iko sticky. Hapa nje.
Eh.
Ah.
Hizi kuua inakwanga ngumu.
Sasa kenye nashangaa inasikianga tu baridi saa zote.
Sijui maybe hapa na
Maybe ako na nini?
Okay, we ready to put it back, guys?
Yeah.
Mama Jimmy,
I guess so.
Eh?
utachukua video tukirudisha.
Remember the other time when I let it?
Eh.
Haya.
Uh-oh, careful with your rod.
All right, everybody ready?
Yeah.
Yeah.
Here we go. Mama Jimmy, unamulika vizuri. Mulika hapa chini. Hapa chini.
Nimulikeko.
Eh, mulika hapo. Haya.
Sawa.
Ready, guys?
Yeah.
Here we go.
Bye, friend.
And he's going.
No way.
He's right there.
Go.
He's still not ready to go.
He's gone now. Nafikiri imeenda chini.
Oh, ashaenda. Nimesikia uko mbali akienda.
Ameenda.
Ni msticky mkono bado. Your hand's still sticky.
So, sasa imevunja.
Wow, that was a nice catch.
Not
Yeah.
Good high five. Good job.
Okay, here's your fishing rod. You can go put it away now. Okay, guys, let's go.